Ni furaha iliyoje ukiamua kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote. Ni furaha kubwa. Leo tuna furaha ya kutosha, eh? Wangapi wanasema nimekuja na furaha ya kutosha siku ya leo? Unajua kinachokufanya furahi siku ya leo? Ni jambo gani litaenda kutokea muda mchache huu? Amen. Bila shaka una imani, si ndio? Na mimi ndicho nataka kukiona kwamba liko jambo Mungu atalifanya muda mchache huu. Maana nayoongelea siongelee kwamba utaanza kuyaona kesho. Yamkini hata hujaondoka humu ndani kuna vitu vitaanza kuonekana kwenye maisha yako. Jiandae Yesu kukusafisha na kukuondolea kila kitu ambacho kinakusumbua. Na mimi nawahubiria watu ambao wanamjua Yesu, si ndio? Nawahubiria watu ambao wameshakuwa tayari wana uzoefu na Yesu, si ndio? Manake nikianza kuongea habari za Yesu hutakuwa na mashaka ndani ya moyo wako. Sasa hivi sijaanza kuongea, nataka kukuweka tayari. Nitakapoanza kuzungumzia habari za Yesu, naamini utakuwa tayari unaelewa anachokitaka kufanya juu ya maisha yako. Na kwa sababu kama hautakuwa na utayari kumwelewa Yesu anataka kufanya nini juu yako, maana hili jambo litapita juu alafu halitaingia kwako. Lakini leo nitakapoongea hizi habari, badiliko lazima liingie. Na kama unavyojua kwamba hakuna mahali Yesu alipotaka kuingia kwa mtu badiliko sitokee. Kama aliingia kwa Zakayo, badiliko lilitokea kwako na wewe lazima litokee. Alipoingia kwa Zakayo, Zakayo aliliona badiliko kubwa kupita kawaida. Roho ya dhuluma Zakayo kaondoka. Roho ya wokovu kaingia ndani yake na mabadiliko. Akaaminika tena kwa upya na Mungu pamoja na wanadamu. Na wewe nataka leo uaminike kwa upya kwa Mungu pamoja na wanadamu. Na wale walikuwa na kuchunguza chunguza kwamba hutafanikiwa, wataanza kukuangalia katika mafanikio kwa upya. Hizi ndo habari za Yesu kwa ajili ya mtu aliyekubali kwamba Yesu fanye kitu kwenye maisha yake. Kama upo hapa sema Yesu fanya kitu kwa ajili yangu. Nataka nione watu wenye imani wanaongea, waseme Yesu fanya kitu leo kwa ajili ya maisha yangu. Sema, msemeshe, si yuko hapo, kwani yuko mbali na watu wanaongea na kuhusu imani. Hebu jisemeshe, sema Yesu fanya kitu kwa ajili ya maisha yangu leo. Sema tena, mwambie Yesu fanya kitu. Hebu nisikie watu wanaongea, sema tena. Leo. Kaa sasa. Na kwa kuwa uko tayari, moyo wako umeamua, umekusudia, liko jambo leo naenda kulimaliza. Nasema liko jambo leo naenda kulimaliza. Walikukanyaga chini, ujue leo utainuliwa. Walikufunga, ujue leo unafunguliwa. Walikupakaza mikosi, ujue leo utapewa baraka. Walikuwa wanakuchukia, ujue leo wataanza kukufurahia. Na kile ulichokuwa umekipoteza, tazamia leo kitarejea. Na kama unamwamini Yesu, ujue hayo ndio yanaenda kutokea. Najua kila anayesikia naamini ndani, anapokea kutoka ndani na ndio matokeo yake siku ya leo. Yes.
Usiwaze mawazo mengine kama unavyong'arisha nguo yako. Yeye anajua anachoking'arisha kwa ajili ya maisha yako ya wakati huu na wakati unaokuja. Nimesema sijaanza kuhubiri na kuandaa wewe uliyekaa. Sio ukasema sasa mhubiri anataka kuongea nini? Liko jambo nataka nikwambie. Ijumaa niliongelea kuhusu majina, nikasema leo ni watu wang'arishwe sasa. Mafundi seremala wanajua na mafundi rangi wanajua. Ile rangi tunaiona, walipiga koti ya kwanza alafu ya mwisho wanang'arisha. Na leo ndo koti ya pili na kung'arishwa kwa. Wapiga shushaini ya kiatu wanajua kuna kupiga mara kwanza alafu baadaye inapita brush ya kung'arisha. Amen. Linang'arishwa jina lako ulilonalo. Nguvu zinazotembea na jina la mtu huwaga pia alimjulishi kwamba kuna kitu kiko ndani ya hilo jina. Ukisoma vitabu, majina yalikuwa yanakuja duniani yalipokuwa yanatambulishwa kwa wanadamu kutoka kwa Mungu, Mungu alikuwa anaongea na kitu kilichoko ndani ya hilo jina. Yesu alipokuja duniani, lile jina tu Yesu akasema maana yake Mungu yuko pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Yesu, yule malaika Gabrieli akasema Yesu maana yake mtiwa mafuta. Lakini si kutiwa mafuta tu, akasema maana yake Mungu yuko pamoja na wanadamu, akasema Emmanuel. Maana yake uweza wake umesimama imara. Na ndio maana nikajaribu kuelezea majina yenu, ujue na kitu kilichomo ndani ya hilo jina. Wengine mlitaka mkimbia hadi mlie ndani. Mwingine anasema sijui la kwangu likoje, maana sikusema yote. Nisema hivi jina langu litakuwa lina nini huko ndani? Wewe ukawa unatembea, lakini uzuri wa Mungu akishaleta ufunuo namna hii, hawezi kuliacha jina lako litembee na majini na mapepo wala na wachawi. Na ujiandae hata kama ukuwepo Ijumaa, ujue basi Mungu ataliondoa hilo kitu ilikuwa ni wakati wa jina lako. Maana wengine walikuwa pengine kazini, wengine shuleni, utafanyaje? Na yoyote alikuwa anatumia uchawi kuroga jina lako, safari hata roga tena. Usije ukasahau ukasema wanaporoga wanaroga mwili. Nilishasema tangu Ijumaa. Mtu akitaka kukuroga anaangalia jina lako unaitwa nani, sio sura. Akishalipata jina lako ni rahisi kuituma roho ile ya uharibifu ipite kwenye jina, maana ikifanikiwa kuingia kwenye jina moja kwa moja mpaka kwenye nafsi, na ikishaingia kwenye nafsi basi mtu huyo ameshaharibikiwa. Angalia jirani yako, mwambie jina lako linaitwa nani? Anaitwa Clement. Haleluya. Lazima tujue kwa nini yalipokuwa yanakuja majina alafu yanapewa na kitu ambacho kiko ndani ya hilo jina, nguvu yake iliyomo ndani ya hilo jina. Kila aliyekuja duniani alipewa nguvu kupitia ile jina. Yaani ile jina lilikuwa na nguvu fulani. Mungu mwenyewe anaongea na Musa, zamini Yehova ndio jina langu. Na maana ya Yehova maana yake Mungu anayeokoa alafu ana nguvu kuliko vitu vingine. Alafu akasema kwa Ibrahimu sikujitambulisha kwamba mimi ni Yehova, nijitambulisha kama Mwenyezi. Na Mwenyezi sio jina. Ila kwa Musa akasema mimi ndio Yehova jina langu. Kwa jina langu Farao atawatoa watu. Unaona hiyo kitu anamwambia Musa? Kwa jina langu Yehova Farao atawaruhusu waondoke. Sio kwa jina la Mwenyezi. Mwenyezi ni sifa tu, lakini jina halisi la Mungu Yehova, ambaye yeye hakuna kitu kinapiganaga na yeye kikaweza kumpiga au kumpinga. Haleluya. Haleluya. Unaitwa Enoki. Sema yamkini kuna vitu viko ndani humo kwenye jina la Enoki, alafu uendi mbele. Unakuwa ni mtu wa kuhangaika na kuombaomba. Unasema sijui nani atanisaidia. Unakuwa kila mtu unataka umtegemea kusaidia. Lakini leo ni ukombozi wa kung'alishwa. Sina mpango wa kuongea majina ya watu leo. Usije ukasinyaa bure. Leo nataka kung'alishwe tu. Vilivyomo vichafu vitaoshwa, vitaleta utakaso ndani kwa ndani. Utakapokwenda kutembea katika maisha yako utaona mabadiliko yameanza kuja. Kwa nini basi jina lako ling'alishwe? Lazima lipewe nguvu. Kung'alishwa kupewa ni kupewa nguvu. Kutoka kwenye udhaifu kwenda kwenye nguvu. Sasa kwa nini jina liwe linang'alishwa hali ulipewa na wazazi? Ina maana wazazi hawakung'alisha. Ndio hawakung'alisha. Sababu kwanza walipokupa pengine hawakujua maana yake nini. Na hata kama walijua hawakujua kuna nguvu gani ndani yake. Haleluya. Linapong'alishwa jina la mtu, na mng'alishaji sio mtu, ni bali ni Bwana. Jumani ilielezea kwamba Bwana aliamua kung'alisha jina la Sauli kwa kuliondoa na kumpa aitwe Paulo. Lilipong'alishwa jina lake, alikuwa na ujasiri wa kufanya chochote. Na injili alihubiri kwa ukubwa na kwa upana. Miujiza, hamna mahali alishindwa. Si unajua kuna watumishi wengine wanasema bila washirika mimi nitakufa njaa. Paulo akasema sikuelemewa kwa jambo lolote. Nilipokuja nalikuja kwa nauli zangu. Nilipotaka kula nalikula kwa fedha yangu. Kwa nini? Ikiwemo nguvu ndani ya jina lako, utahangaika, kila mtu atakuletea zawadi. Yes, utahangaika. Chochote utakachokuwa unakihitaji kitakuwa kinakuja chenyewe kupitia mikono ya wanadamu. Lakini mpaka ling'ale hilo jina, liweze kuwa na kitu kinaitwa kuvutia milango ya mbinguni kwanza, alafu kisha kuvutia milango ya watu duniani. Huyu Yesu tunayemhubiri, jina lake linavutia kila mahali. Yaani hata mashetani yenyewe yanalitamani, lakini kwa sababu sasa hawana mlango, inabidi wakae pembeni. Ibrahimu aling'alishwa, Sara aling'alishwa. Na ukitaja majina yanavutia kila mahali, mpaka kuzimu wanayatamani hayo majina. Na wengine wanawatumia, wanawapaga mapepo yanaitwa kina Ibrahimu. Lakini mimi jina lako nataka lisitumike, hata pepo asitumie. Ikawe ni jina ambalo litaogopeka kila mahali. Kwa sababu litakapong'alishwa kwa nje, mng'aro ule ni damu ya Yesu. Na damu ya Yesu haviingiliani na mapepo. Sasa utajiuliza, hivi jina la Ibrahimu linatumikaga na mapepo? Ndio. Unamkuta mpunga pepo mganga anaitwa Ibrahimu. Sasa si pale tayari yuko ni kwenye imani. Mpunga pepo anajiita Isiaka. Ni jina la Isaka lile, wamefupisha wanasema Isiaka.
Ana majini yamekaa ndani, anasema anaitwa Isiaka. Nataka jina lako asiwe mtu wa kulitumia. Utang'alishwa, utang'alishwa. Na hakutakuweko na mtu atakayelitumia jina lako ama kwa kuliunganisha na jina lingine. Maana kuna saba naunganisha ili sionekane lina maana fulani, lakini anakuwa anakulenga wewe. Kwani hujawahi kuona mtu anaitwa Pendo Frida anaunganisha majina mawili mtu mmoja? Mwingine unaweza kukuta jina moja mwenyewe anaitwa Anna Jacqueline, majina yote mwenyewe mawili. Mwingine anajiita Rosemary, wakati Rose ni jina, Mary ni jina. Haleluya. Ndio leo nataka nikase hicho kitu kinachokuwa pepo anakuwa amekaa kwenye jina lako, alafu na jina lako liko hapo hapo. Alafu kuna mahali unataka kuenda unajikuta unakutana na ukuta. Kila unapotaka kuvuka unakuta ukuta, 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 ukuta. Na kudhulumiwa juu. Ukifanya lolote linaonekana ni baya. Usiseme sijui na mikosi gani, kuna roho iko ndani ya jina lako. Haujawahi kuona unapotaka kuajiriwa, si wanauliza jina lako eh? Unaitwa nani? Kwa kinachoajiriwa pale sio wewe, ni ile jina ulio nalo. Na unapotaka kukinga mshahara wanauliza unaitwa nani? Fulani, anasema okay, kwa jina hili tunakupa mshahara. Eti waajiriwa mnachukua tu mshahara bila majina yenu? Eh? Wewe hela tu yenyewe, hela yako yenyewe uliyoweka benki pasipo jina lako uchukui. Uchukui, ole ukosee, ambaye sio yenyewe. Ondoka, tukutambue. Hata kama utasema mimi hadi namba za siri najua, unasema hamna. Kujua namba za siri sio jina. Tunataka jina lililoandikwa hapa ni wewe. Ngoja niwaambie, ulimwengu wa giza unapotaka kumteka mtu, kumuingiza kwenye himaya ya kuzimu, kuzimu kabisa, cha kwanza wanamteka ajisainishe mwenyewe jina lake. Na utekaji huu hawakuteki ukiwa mchana kweupe hivyo, unaangalia na akili zako. Saa zile umelala ndio anakuja kuongea na nafsi yako ikiwa ina udhaifu. Kwani hujawahi kuona mtu amelala unamuongelesha sema ndio. Kesho ukimuuliza wewe ulikuwa unasemaje? Si tulikubaliana, sema wapi? Anakataa sema mbona uliongea? Sema labda nilipitiwa lakini sikusema. Hata ukimwambia saini pale, saini ana saini. Saini hapa, atachukua na kalamu na macho meupe ataandika jina lake vizuri kabisa. Kesho ndio uliandika na kuandika hapa, sema wala sikuandika. Ndivyo wanavyotumia ulimwengu wa giza kumwingiza mtu kwenye himaya yake. Ndio maana ikaandikwa watu walipolala adui alikuja kupanda nini? Magugu. Sasa leo hutakuwa na huo usingizi wa kufanya usitambue unachokifanya. Amen. Amen. Na tunapong'arishwa ni kusudi vitu vya dunia hivi ambavyo Mungu alivifanya kwa ajili yetu viwe juu yetu tayari. Yesu akirudi lisiweko la kumlaumu. Mnajua kuna watu watakuja kumlaumu Bwana. Bwana, ulituahidi kwamba tutakula mema ya nchi. Mimi tangu nimeokoka sikuwahi kununua hata gari, hata bajaji inauzwaje? Naanza kuwaza. Sasa mimi sikupata mlango wa kuinua, sema hukutumia akili. Maarifa nilikupa na wala hukuwa na muda wa kutumia maarifa. Bwana anasemaje? Anasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa sababu wamepungukiwa maarifa. Hawana uwezo wa kutafuta nguvu. Na imeandikwa kabisa kuanzia kutoka kuzaliwa kwake Yohana Katika watu waliozaliwa na mwanamke, ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watauteka huo ufalme. So umekaa unasema hivi inakuwaje? Mbona hili jambo haliendi? Kila nikikaa nachukiwa, kila nikifanya hiki kinaharibika, mipango yangu nimeanza mikubwa imekufa. Nikaelekezwa nenda kakope benki, nikakopa benki, wanachukua nyumba yangu nilikuwa nimeweka rehani. Halafu najiona sijui ni jambo gani. Sio jambo gani. Angalia jina lako. Ni zuri kwa nje, lakini kwa ndani limebeba ugumu. Mungu mwenyewe anaongea wazi, nimemchukia Esau na mkubali Yakobo. Na ndio maana katika kuokoka kwako anza kwanza kurekebisha jina lako, ili utakaposimama mbele za Mungu, Mungu akiangalia, angalia wewe kwanza, anaanza kuliangalia hilo jina ulionalo. Je, ni majina mojawapo ya kuchukiza au ni majina mojawapo ya kukubalika? Kwa sababu ndani ya jina lako kama kuna machukizo, usitegemee kwamba nitakapomwomba Mungu atanifurahia, hata kama umeokoka. Kwa sababu kuokoka sio kigezo kwa Mungu kwamba atakukubali na kupenda. No. Na haijawahi kutokea. Bwana akupe kibali leo. Litakapong'arishwa jina lako, ung'arishwe mpaka hata mbinguni waseme hakika kweli. Nasema hata mbinguni waseme hakika kweli. Na najua ukishapata kibali kule mbinguni, umeshafanikiwa katika uso wa nchi. Wengine wanasema nikipata kibali itakuwaje? Ukipata kibali ndio kule juu. Hamna kitakachokusumbua hapa duniani. Chochote utakachokitaka utakipata. Naongea na mtu leo natamani awe na hicho kibali. Nasema naongea na mtu amezamiri apate hicho kibali. Naongea kama nakutania, lakini ndivyo itakavyotokea ukiamini sasa hivi. Unasema pengine anaongea ndio anaongea hivi. Mimi ndio naongea namaliza na kwenda. Na kama utasubiri neno gani litakuja kubwa, alipo ndio hili linakuja ndio kubwa hili hili. Ndio limebeba hicho unakitamani uwe nacho. Leo ung'ang'ane kabisa ili jina ulionalo, mbingu ziweke alama ya kuweka vema. Likubalika, alafu hapa duniani uone sasa matokeo baada ya kukubalika. Nasema utaanza kuona matokeo baada ya kukubalika. Wale kwa wanakuchukia wataanza kukukimbilia. Wale kwa sema huna kitu wataanza kusema twende tukaombe kwake. Yes. Na usikubali ukiokoka jina lako liwe machukizo. Cha kwanza lazima ujitathmini wewe mwenyewe. Ukikaa mbele za watu wanakuonaje? Ukikuta watu bado hawakuelewi, anza kuona jina lako bado halieleweki mbinguni vizuri. Watu wakianza kukuelewa na wanakufurahi, ujue basi tayari connection ipo. Muda mchache utaanza kuona matokeo. Na niwaambie hivi, kuna mwingine ni muovu, unaojua waovu. Anaweza kuwa mwizi au mfanya mabaya sana, hata macho yako yakawa yanaona muda yeye, lakini mbele za Mungu na mbele za watu ana kibali, anapendwa. Wewe unakichukia ni ule uhalifu.